Upande wa wanaume hakuwa na wanaume.
We, katulia. Yaani pale kama mwanamke umepata.
Nilijua tu katulia eh?
Yaani nakwambia shemeji, Dola kule alikuwa anakuota, mara akinywa maji anakuna kwenye glasi. Tukienda kuchota maji utasikia umeona konki yule, eti upo kisimani. Sio kama mapenzi hayo anayokupa. Kwani umempa nini mtoto wa watu? Kavurugu akili yake basi muda wote. Konki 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 konki. Nikana sasa konki ni nani nije nimuone. Hii kumbe ndo wewe. Ah, shemeji. Ila unajua kuchagua
Hapo ni hivi shemeji, ni hivi tu.
hivi. Eh.
Punguza ushamba, hicho ni kitu, usiogope.
Basi mimi nikaa najua sijui gunini gumekaa hapa da. Hi, huyu naye timi mshamba. Mshamba wa kitu. Nacheza cheza mziki nini? Oh. Huku huku. Bu pa bu pa bu pa. Eh. Hii na kule. Bu pa bu pa. Eh. Alo. Na hii inafanya hivi. Eh.
Hivi we Blandi, umelala hapo leo tunakulaje? Umeona humu ndani palivyo? Vyombo hujaosha, nyumba chafu. Hivi unategemea tunakula saa ngapi?
Bosi, mi naumwa ndio maana sijafanya kazi.
Unaumwa? Si ungekufa? Hapana bosi, mi naumwa. Yaani nikwambie, naomba utoke hapo ukapike tule, maana mshahara uko pale pale, sijui kuumwa wala kufanya chochote, na ulivyoumwa hujaniambia. Tangu asubuhi umejilaza hapa, umesema kama unaumwa wewe?
Hapana.
Kwa hiyo tunafanyaje? Umeleta mtu wa kukupikia mwingine tofauti na mimi?
Hapana.
Wewe usicheze na akili yangu. Kwanza naomba nikuulize, huo ugonjwa umeanza kuumwa lini? Maana jana tumeshinda wote tulikuwa mzima.
Leo.
Umeanza kuumwa leo? Ulivyoumwa umemwambia nani?
Sijamwambia mtu. Ulikuwa umelala, nikaona kama nitakusumbua ndio maana nikaja hapa kulala nje.
Bosi, nimeona umelala, nitakuja kukusumbua. Wewe utakuwa huumi, maana ungekuwa unaumwa ungekuja kunigongea nikupe dawa. Sasa wewe mtu umelala hapa, hujanywa dawa, hujasema nikupeleke hospitali, ulijua utaponaje? Kama sio kiburi ni nini? Sasa nakwambia amka hapo ukapike. Sina maneno mengine ya kuongea na wewe, naomba upite.
Bosi, naomba kwa leo ukapike wewe. Mimi sina nguvu yoyote ya kushika chombo.
Mimi niingie jikoni nikapike, na mshahara nao kulipa unafanya kazi gani? Labda kamtafute baba yako na mama yako huko makaburini waje kukupikia. Nikwambie hapa ni mwendo wa kupika, hamna kuumwa, labda udondoke chini ufe, lakini utapika. Sijui unanielewa? Tena naomba unyenyuke ukapike na unisikilize vizuri. Kuniita bosi, nenda kapike, mi naumwa. Ungeumwa si ungeniambia asubuhi? Si ungeamka asubuhi ukaniambia bosi, mi naumwa, hujui chumba ninacholala mimi? Hiyo jeuri, wewe haumwi.
Bosi, naomba nisaidie kwa leo. Niko chini ya miguu yako nakuomba.
Kwangu mimi hakuna kuumwa. Kilichokuleta hapa ni kupika, sio kujilaza hapa kila siku. Nikitoka ndani tumejilaza hapa. Nisikilize, naomba unyenyuke hapa ukapike, tena uwaishe, maana nasikia tumbo inanikokota humu, sijaa tangu asubuhi.
Umenielewa? Na kingine nikwambie, hiyo jeuri anayekufundisha, maana hiki ni kiburi ili usipike. Sinaongea na wewe au?
Lakini si ulisema unanilea kama mwanao? Iwaje leo nakwambia unisaidie unakataa?
Yaani jeuri yako iko pale pale, uumwe usiumwe, wewe ni jeuri. Sasa nakwambia, pita hapa, kaoshe vyombo, kapike tule.
Baby, mbona sikuelewi? We Konki, ndio nini unachokifanya?
Sogea huko.
Hapa tutanyongana sasa. Mpaka shingo tunapimana.
Lazizi, tulia. Mimi sikupendi mpaka nikuue. Kaa pale. Kaa pale.
Baby, mbona sikuelewi? Unaandika nini? Nashangaa unanipima. Halafu sehemu zenyewe unazonipima sikuelewi. Hiyo nguo gani unayonipima? Nguo haina urefu, haina mapana. Hiyo ni nguo gani? Eh? Kwani mafundi wenzio waone wanavyofanyaga nguo wanavyozipima? Wanapima kiurefu, mapana. Ila unapopima. Halafu baby, wewe ni fundi tokea lini? Wakati mimi nilikuacha unaokota makopo. Nashangaa nakuta na tepu. Kweli Mungu kafanya maajabu. Bebi wangu sasa hivi una cherehani.
Lazizi, umekuja umekonda. Ulipoondoka ulikuwa na shepu 40. Sasa hivi imefika shepu 35. Vipi, unaumwa? Kifua ilikuwa 30. Sasa hivi naona 15. Kweli halali bebi wangu? Kila kitu ulichokuwa nacho yaani kimekuwa namba tofauti. Nini shida? Sema kama unaumwa.
Kwa hiyo Konki, ulivyokuwa unanipima, unanigeuza geuza, kumbe ulikuwa unaangalia nilivyokonda. Sasa mimi mbona najiona sijakonda sehemu yoyote?
Mimi nakujua, wewe hujijui. Yaani Lazizi, umepungua, umekonda. Shida ni nini? Ulikuwa uli?
Kula nilikopo na kula. Lakini baby, si unajua ulikopo mbali na mimi. Kwa hiyo muda wote nilikopo na kufikiria wewe na kuwaza wewe bebi wangu, unaishije huku nyumbani na sijui upo na nani. Kwa hiyo chanzo cha kukonda ni wewe hapo, nilikopo na kuwaza sana.
Lazizi, kunenepa na kuwa mbali ni vitu viwili tofauti. Au bebi, ulikuwa na mabwana huko?
Kwa hiyo baby, nimekonda sana. Ila lakini sijakonda sana kivile, kapo kapo, si ndio?
Hapana. Unajua nikaona nikaogopa kukuuliza Lazizi. Hata karangi kamepungua kidogo kidogo. Kuanzia kesho huo mwili urudi. Unatakiwa ule chipsi, mayai, baga, pizza, yaani vitu vilaini laini vya baridi. Mbona shepu itarudi Lazizi?
Jamani Konki, kula sio kunenepa na wala sio kuongeza shepu. Kunenepa ni kuridhika.
Unaweza ukala asubuhi, mchana, jioni, usiwe na shepu wala usiwe na mwili. Mimi nahisi kula sio kunenepa, ila kwa vile nipo na wewe kataongezeka bebi wangu, sawa? Nitarudi kwenye ubora wangu ule ule ulioupenda, sawa? Ila kwa sasa hivi mimi nasikia usingizi.
Sawa Lazizi, kama una usingizi twende tukalale.
Sawa.
Ah, kakonda huyu.
Hii jamani, huku kuzuri. Ona mijumba mirefu imejaa huku na huku. Ona mabajaji, mapikipiki, magari, watu wamevaa vizuri, wazuri, sio hata kama kule kijijini kwetu, washamba washamba. Da, ona mataa ya umeme yale nilokuwa na shangaa shangaa, yaani kumekaa vizuri. Sasa nilivyokuwa na kiburi kule kijijini, vyote hivi nisingeviona nilipofika huku. Ona watu wenyewe wanapita tu, hata kunisemesha dada mambo tu hamna. Ngoja mimi nivue zangu viatu nivuke, sije nikachafua lami ya Samia yakawa mengine hapa, maana nasikia polisi wa huko ana sifa.
We, unavaa viatu? Acha ushamba, vaa viatu.
Uone hadi hizi bodaboda matairi masafi, makali, kila kitu. Mimi nakuja nivuke na viatu, si nitachafua ila nione ilivyo safi.
Ushawahi kuona wenzako wanavuka peku? Hebu acha ushamba, vaa viatu uvuke ndo barabara. Kariakoo nzima afu unavaa viatu, unaniaibisha ujue. Siku nyingine isijirudia, toroka.
Dola, Dola,
Abe.
njoo mara moja.
Niambie, nakusikiliza.
Dola, asante kwa kunifikisha mjini, lakini naomba unirudishe kijijini.
Asia, wewe si ndio ulikuwa unalia mjini wewe? Kila siku unanibembeleza nipeleke mjini, nataka nikapaone mjini. Leo hii unaniambia nikurudishe kijijini, imekuwaje? Au nafikiri mimi ni gari bovu la kukupeleka na kukurudisha? Kwa vile sina kazi ya muhimu ya kufanya.
Dola, jaribu kunielewa. Mimi sitaki kufa. Angalia kule. Mimi sijaezelewa na pacha. Hiki nini hiki? Nimefika huku da namkuta pacha. Hiki kile nini?
Kwa hiyo nataka kuniambia ukimpa hai naye anafanya hai, si ndio?
Ndio, anafanyia hai na yeye. Ona hivi.
Kweli haya makubwa madogo yana nafuu. Kwa hiyo nilivyokuwa najua wa mwili wako na akili zako labda zitakuwa kubwa, kumbe akili zako kabisa ndio finyo kabisa. Hicho sikio jamani.
Kioo wakati ni mimi kabisa najiona kwa macho yangu kabisa mawili hivi najiona pale mimi huyu hapa huyu hapa kabisa. Yaani nikinyosha kidole na yeye ananyosha.
Uchawi huu. Ule si uchawi kabisa, ule mchana kabisa hivi wanawanga, na wakati kule nyumbani wanasubiri ifike usiku ndo pale mkiwa mmelala ndo analoga. Sasa hapa mchana kabisa huku mjini wanaloga. Mungu wangu, mimi nirudishe kijijini kwa kweli. Nimechoka kukaa.
Kwa hiyo sasa hivi wewe haujui mlango, kioo wala dirisha. Huo ni mlango wa kuingilia unapolala. Kwa hiyo ulipoamka umepita wapi?
Dola, jaribu kunielewa, huu ni uchawi, sio kazi. Kwa hiyo kama nataka kufa nisiseme, nife kabisa huku najiona.
Hapo kuna pacha yako wewe. Yaani umeniita kule nikajua unanitia kitu cha maana, labda nikushauri huku mjini kazi zinafanyaje, kumbe umenitia hichi kioo, si ndio? Pita.
Yaani hapo nishajua. Kumbe ni mlango wa kuingilia ninakolala. Da, shamba mwingine. Da, mwenzako nilijua uchawi ukisema kina Mkile amenifuata hadi huku.
Hebu pita huko.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer. Please try again later.
Sumaya, mbona upokee simu yangu? Ina maana hata wewe upo pamoja na mama? Au kosa langu nini? Je, huu mpango wa mama kunifukuza nyumbani ni kwa sababu ya Dola kupotea au ni kwa sababu ya kwako wewe? Mbona mnanichanganya? Nisuluhishe lipi kwa mama? Niache lipi? Au mmepanga wewe na mama nifukuze tu? Kama ni Dola kupotea au kutoweka nyumbani, kaenda wapi? Kwa nani katika kijiji hiki? Dola ametoka hapa akiwa na miaka 7. Leo hii anarudi ana miaka 15. Je, kaenda kwa nani? Ndugu zetu kama mama alivyosema walishatutenga. Au Dola, tabia zako bado hujaacha? Uko wapi mdogo wangu? Ni nani kakukosea mpaka unachukua maamuzi ya kutoweka nyumbani? Napata shida kaka yako. Kama utakuwa uko karibu, basi jiongeze, basi rudi. Umeondoka hujafikiria hata hali ya mama. Dola mdogo wangu, kuwa basi kiakili.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer. Please try again later.
Haya niite maisha gani sasa?
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we?
Mimi na wewe twende mbali, tukaishi tu wawili. Nimeshazama kwako, Ukiniacha mwenzako watanizika. Oh, crazy love. Oh,
Baby, unajisikiaje?
Najisikia burudani.
Dola! We Dola! Hebu tuondoke bwana, mimi sitaki kufa. Mambo gani haya sasa? Ona kufa huku unajiona, ona sasa. Ona ananifuata.
Baby wangu leo una furaha, una amani. Sio kama siku zote unakaa ndani umenunanuna bwana, mimi sipendagi ujue.
We Dola! Hebu tuondoke bwana. Ah, mambo gani haya sasa?
Ila baby, aliyeanzisha mapenzi sijui alifikiriaga nini. Mapenzi yenyewe ni matamu, asikwambie mtu.
Baby, aliyeumba mapenzi mwache tu, astahili kuzungumziwa.
Hivi kwa hali hii kuna kufa kweli? Na siku nikifa nitakuacha na nani baby? Au ndio ile mimi nikifa mnanisahau, mnasema huyu kashakufa, mnaanza kutafuta wengine, si ndio?
Hapana Azizi, na mimi nitamani najiua.
Baby wangu bwana, unajua mimi kwa sasa hivi kukaa bila wewe mwenzio siwezi. Alafu kuna kitu nimekuficha. Unajua mimi nyumbani mpaka sasa hivi wananitafuta. Yaani kiufupi nimetoroka.
Kwa sababu ya mapenzi?
Ndiyo mwenzio, mimi nakupenda yani mpaka na yaani nakaribia hadi kufa.
Kama ulikuwa umenimisi kiasi hicho, kwa nini umechelewa kurudi?
Ukikaa mbali na mimi najiona kama sio binadamu kama binadamu wenzangu. Yaani kwa kiufupi kwako nimekufa nimeoza. Naomba unipende kama ninavyokupenda mwanzo mwisho wa uhai wetu, si ndio Konki?
Ndiyo Dola.
Basi sawa, siku nyingine tukipata muda kama huu tunakuwa tunakuja tunananili tuna survive maisha, si ndio?
Ndiyo.
Mimi napenda kipenzi changu kinavyotabasamu. Mkiona.
Ah, kumbe nishajua wale wanaoga kule.
Kwa penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata, niko hoi, niko hoi.
Kwa mimi nioge hapa. Maji kama to. Sasa wenyewe tunajifanya wajanja. Mimi naoga huku huku. Toa nani atakuwa mweupe? Mimi mnaoga huko kwenye maji mibaya mibaya.
Ukiniacha mwenzako watanizika.
Usinimwagie maji bwana, nywele zangu zitaloa, mimi sitaki ziloe. Maji yenyewe ya chumvi haya. Konki, ah. Konki, mwacha ujinga bwana.
Baby, kwa mapenzi haya kama ya Kihindi au wazungu?
Konki bwana, unafananishaje mapenzi yetu na ya kizungu?
Nishaelewa. Hii kweli imezidi.
Mimi sipendi bwana.
Mungu anakutania tu Dola. Umetoroka nyumbani vipi kuhusu mamkwe?
Ni stori ndefu. Laiti ningemwaga mama yangu, sijui kama ungeniona tena. Sisi ni familia,
Yaani baba na mama.
Tunaomba mkatuangalie katika tamthilia yetu Nakupenda Kapipi OG YouTube. Msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Umemsikia Azizi wangu anachokisema?
Mashabiki zetu wa TikTok, Facebook, mkatuangalia YouTube Kapipi OG. Tunawapenda.
Bye.
Bye.
Nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.